Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambao wanajihusisha na makosa mbalimbali ambayo yametokea katika wilaya ya Nyamagana na Ilemela. Habari siku ya tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2024 majira ya saa 10 huko katika maeneo ya Buguku, kata ya Mkolani, katika wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza, Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza lilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambao ni Peter Amri Mahamud Waziri jina maarufu, ambaye umri wake ni miaka 19, huyo anaishi Nyamazobe eneo la Nyegezi. Wa pili ni Saidi Athmani Obote, ana umri wa miaka 17, naye anaishi Nyamazobe Nyegezi, kwa kosa la kumlawiti mwanafunzi wa kidato cha kwanza ambaye mwanafunzi huyo kwa sasa jina lake tunalihifadhi kwa sababu za kimaadili, ambapo mwanafunzi huyo alikuwa njiani akitokea maeneo ya Buhongwa. Alipofika eneo la Buhongwa Center, alikutana vijana wanne anaowafahamu kwa sura. Vijana hao walimkamata na kwenda naye katika maeneo ya vichaka, hatimaye kumfanyia kitendo cha kikatili kwa kumlawiti. Mara baada ya tukio hilo kuwa limefika katika vyombo kwa jeshi la polisi, jeshi la polisi walifanya jitihada kubwa kwa kushirikiana na wananchi wa kata ya Buguku, hatimaye kufanikiwa kuwakamata vijana hao wawili. Lakini sambamba na tukio hilo, jeshi la polisi liliweza kufanya mikutano mbalimbali iliyoshirikisha wananchi katika eneo hilo la Buguku na kuwataka wananchi kushirikiana na jeshi la polisi katika swala la kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Lakini katika mikutano hiyo pia imefanyika kazi kubwa ya kuwaelimisha viongozi wa serikali ya mitaa, hususan kwenye huu mtaa wa Buguku, kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi, ikiwa ni pamoja na kufanya mikutano ya mara kwa mara na wananchi ili waweze kutoa kero na changamoto zao mbalimbali zinazohusiana na mambo ya usalama. Eneo hilo la Buguku na kimsingi kata nzima hiyo ya eneo hilo lote, jeshi la polisi limeendelea kufanya doria na misako ili kuhakikisha kwamba wahalifu waliokuwa katika maeneo, hasa vijana wadogo, wanadhibitiwa kwa nguvu zote na jeshi la polisi. Hivyo basi, kufuatia tukio hilo, tunaomba wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi katika kufichua vitendo vyote vya kihalifu katika maeneo yao ili waendelee kuishi salama.